Wizara ya Maliasili na Utalii kwa ajili ya usimamizi mzuri wa fedha hizi za umma. Lakini pekee pia nimpongeze Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliridhia na kukabidhi kamati hii ya budget kuchambua na kupitisha matumizi ya fedha hizi ambazo zimetoka IMF ya shilingi trilioni 1.3, ambapo wizara hii ya Maliasili na Utalii ilipata bilioni 90.2, ambapo bilioni 12.9 imeenda TAWA na hapa Mkungunero tumepata milioni 672. Na hii ndio ikasukuma sasa kamati kufanya ziara kuona uhalisia wa kazi ambayo imefanyika. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo tumeshuhudia kwa macho yetu. Nadhani kwa kweli mnastahili pongezi na muendelee na moyo huo huo kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa. Lakini hatua hizi zote ambazo mnaitekeleza zinafungua fursa za utalii hapa nchini, na sisi tunajua wote Mheshimiwa Rais ameonyesha njia kwa hii filamu ya Royal Tour ambayo leo hii tunashuhudia hoteli nyingi za kitalii. Ukienda Arusha nasikia hoteli zimejaa mpaka Disemba. Sekta hii ya maliasili na utalii inachangia takriban 17% ya pato la taifa, lakini inachangia 25% ya fedha za kigeni. Kwa hiyo maboresho haya mnayofanya Mkungunero na maeneo mengine yote, tunaamini uchangiaji wa sekta hii kwenye pato la taifa utaongezeka sana. Kwa hiyo endeleeni kusimamia miradi hii ambayo ina manufaa makubwa sana kwa taifa letu.
Wizara ya Maliasili na Utalii ilikuwa moja ya wizara ambazo ziliweza kufaidika na mgao wa fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, ambapo tuliweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 88.57 sawa na asilimia 98 ya mpango ambao ulikuwa umepitishwa wa jumla ya shilingi bilioni 90.2. Hapa tuko katika pori la akiba Mkungunero. Pori hili ni moja ya mapori ya akiba yaliyoko chini ya taasisi ya TAWA, na TAWA ni miongoni mwa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Taasisi ya TAWA ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 12.9 ambazo zilipaswa kutekeleza miradi chini ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Taarifa tulionayo mpaka sasa, fedha hizi zote tumeshazipokea na utekelezaji wa miradi hii mpaka sasa jumla ya shilingi bilioni 8.8 zimekwisha tumika na tumebakiwa na fedha takriban shilingi bilioni 4.1 ambazo tumezikomiti kwa kazi ambazo ziko kwenye mikataba. Kwa hiyo hatuna shaka na fedha hizi zitaweza kutumika kama ambavyo zimepangwa. Pori la Mkungunero lilitengewa jumla ya shilingi milioni 672,014,196. Fedha hizi walipokea zote na zilikuwa zimepangwa kutekeleza miradi mitatu ambayo ni ujenzi wa lango la kuingilia wageni, ujenzi wa barabara kilomita 47.2